Bana, mambo vipi bwana? Leo tunakuletea mchongo mpya bwana, Mtitu Media, rangi ya kijani, msitu wa burudani. Kama unavyoona bwana, huyo hapo mzee bwana ni mzee wetu anaitwa Daudi Kiwanga. Anabariki ndoa yake na bibie Margaret John Mpangile. Unajua bwana, huu mchongo watu wengi hawajui bwana. Watu wengi sana wanahisi vitu hivi haviwezi kufanyika. Kama haujui, huyo mzee bwana ana umri wa miaka 91, na hapo unavyoona ndipo wanaingia kubariki ndoa yao bwana. Bwana, hii ndoa ilikuwa ina shamla shamla nyingi sana bwana. Kama unavyoona kulikuwa kuna mahubiri, mchungaji alitoa neno pale, watu wengi walisikiliza maneno ya Mungu. Cha kufurahisha zaidi, mchungaji alifurahi sana aliposikia bwana kama hawa watu pete wanazo. Anasema kwamba tumsikilize mwenyewe mchungaji hapo.
Pete mnazo? Akasema zipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata kama wasingekuwa nazo zingekuwa na maswali mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nadhani mzee Kiwanga hatitawasumbua kabisa kusimama, tapeana mikono hapo hapo, tujitahidi kumweka vizuri hapo, utakuwa unaongea maneno haya. Kabla ya hapo,
Yeah, sasa unajua hii ndoa bwana ilikuwa na mambo mengi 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 mengi. Kama ulikuwa hujajua bwana, baada ya kusikiliza mahubiri watu wao bwana walivalishana pete. Kama zilivyokuwa ndoa nyingine, pale wanapoweza kuvalishana pete, watu wao bwana walivalishana pete. Bwana Daudi Kiwanga na Margaret Mpangile walivalishana pete kwa ajili ya kuonesha kwamba hawa watu watakuwa pamoja siku zote za maisha yao. Au kipindi anavalishana pete, Bwana Daudi Kiwanga kuna maneno aliambiwa aongee kidogo na mchungaji. Hebu tusikilize Daudi Kiwanga alisema nini bwana.
kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu. Haleluya. Mungu akubariki. Haleluya. Sijui Magdalena utatoa nini kwa huyu baba katika kubariki.
Yeah, bwana, hii harusi bwana ilikuwa ina matukio mengi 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 zaidi. Cha msingi zaidi ambacho huwezi kujua bwana, katika hii sehemu ambayo ilikuwa inafungwa hii ndoa bwana, ili ilikuwa ni kanisa la Kipentekoste bwana. Kuna jamii fulani hivi ya aina fulani ya Wamasai, lakini hao wanaitwa WAMANG'ATI, waliweza kuburudisha katika ndoa hii bwana. Ukumbuke kuwa hii ndoa ilifanyika katika kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania ambalo lipo Mikumi Morogoro, ambapo hawa watu walipata wasaa wa kuburudisha katika harusi hii. Bwana mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona bwana, mambo yalikuwa mengi zaidi, lakini baada ya kutoka kanisani bwana, hii harusi ilienda ukumbini bwana. Hii harusi ilikuwa kubwa tofauti na watu ambavyo vile walikuwa wamefikiria. Kama unavyoona hapo bwana, maharusi wetu walikuwa wanaingia ukumbini kwa shamla shamla, lakini kitu ambacho unatakiwa kujua, hawa ambao walikuwa ni wasimamizi wa harusi hii au wa ndoa hii walikuwa ni wajukuu bwana wa mzee Daudi Kiwanga na Margaret Mpangile. Tunamaanisha kwamba hii harusi ilisimamiwa na wajukuu wa bwana Daudi Kiwanga na Margaret Mpangile. Hawa pia wanaofuatana hapa nyuma yao ambao wanacheza muziki, hawa pia ni wajukuu wale wa hawa wazee bwana. Hii harusi ilikuwa noma sana, yani tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria. Hii harusi ilikuwa ina matukio mengi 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 zaidi, na kikubwa zaidi bwana, ulifika wasaa wa kula keki bwana, kitu ambacho kilishangaza zaidi katika kipindi hichi, muda huu wa kula keki bwana. Baada ya kukata keki bwana, Daudi Kiwanga alitufanyia surprise bwana, baada ya kuona kwamba keki bwana Margaret anachelewa kumpelekea keki mdomoni, Bwana Daudi Kiwanga bwana akaamua kuivuta keki mwenyewe kwa mkono na kuisogeza mdomoni mwenyewe bwana. Unajua hii kitu bwana ilikuwa amazing sana bwana. Hii harusi bwana ilibamba sana, lakini kama unaendelea kufuatilia kuna vitu vingi zaidi utaendelea kuviona. Hapo ukumbini bwana kulikuwa kuna matukio tofauti tofauti. Ulifika wasaa wa kuwaita wajukuu wa Bwana Daudi Kiwanga kwa ajili ya kuburudisha sherehe hii bwana. Walicheza, waliburudika. Hebu tuone kidogo bwana mbwembwe za wajukuu wa Daudi Kiwanga bwana. Bwana, kama ulivyokuwa unaona bwana, hao walikuwa ni wajukuu wa bwana Daudi Kiwanga bwana. Hii harusi bwana ilibamba sana. Kitu ambacho watu wengi walikuwa wanahisi ni kwamba bwana, baada ya kumuona bwana Margaret John Mpangile amekaa kwenye kiti, walikuwa wanahisi labda huyu bibi bwana hawezi kusimama, lakini MC aliwaomba huyu Margaret Kiwanga, Margaret John Mpangile aweze kusimama ili awaoneshe watu kwamba bado ana nguvu zake, sio kwamba amekaa labda anashindwa kusimama, lakini aliweza kusimama na watu walishangaa sana kuona mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 84 ana nguvu zake vizuri zaidi. Kitu ambacho hujui bwana Daudi Kiwanga pia yeye mpaka sasa hivi akiwa na umri wa miaka 91 bado ana uwezo kabisa wa kuendesha baiskeli. Kwa hiyo bwana, watu bado wana nguvu. Lakini ulifika wasaa ule ambao watu wengi sana wanaupenda bwana. Huu wasaa bwana hata mimi nilienjoy sana bwana. Na mimi nikukumbushe mpenzi mtazamaji, na mimi bwana rangi ya kijani nilikuwepo hapo bwana. Msosi ulikuwa ni baraa sana bwana. Sijawahi kuona msosi kama huu. Hii harusi ilikuwa noma sana, noma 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 sana. Kingine ambacho watu wengi walitamani kujua, walimpa wasaa bwana mzee Daudi Kiwanga kuongea mawili matatu. Daudi Kiwanga alishukuru sana, maana hakutegemea kama harusi ingefanyika kwa ukubwa huo bwana. Daudi Kiwanga aliongea akaelezea na akawaaga. Hivi bwana, kama ulikuwa hujui, Daudi Kiwanga ana wajukuu, ana vitukuu, ana vilembwe, ndipo ameweza kubariki ndoa yake bwana. Ulikuwa na mimi bwana David Cloudy Libawa Young CR7 Golden Leg, ukipenda niite Davisha. Nikupe much respect sana wewe ambaye unaendelea kutumia kidole chako gumba vizuri kuclick YouTube channel yetu bwana. Endelea kulike, kushare, kucomment. Hasa hasa usiache kusubscribe kupata taarifa moto moto ambazo zitakuburudisha na kukuelimisha. Unapoburudika na kuelimika, sisi Mtitu Media tunapata amani. Sisi ni Mtitu Media, rangi ya kijani, msitu wa burudani.
Mtitu Media,